Wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF katika halmashauri ya manispaa Singida wameendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi za kubadilisha maisha yao. Walengwa hao wameeleza jinsi mfuko huo ulivyowasaidia kupambana na umaskini na kuboresha hali zao.
Kwa jina naitwa Fatuma Lute Mrugu. Nilikuwa na mtoto mmoja amechukuliwa na Mwenyezi Mungu, alafu akaniachia watoto saba. Watoto saba. Wawili nasaidiwa kulelewa na serikali inanisaidia kulea. Moja yuko Dodoma, moja yuko Ititi. Hapa nina wajukuu niliowabakisha, nahangaika tu sasa, ikija nanunua mahindi, nafanya nini, tunakula na watoto wangu. Nashukuru sasa imenisaidia. La kwanza nimenunua mabati 7. Pili nikanunua TV. Tatu nakula kwa ajili ya TASAF. Nina kadebe cha mahindi ndani ya nyumba kama viwili vitatu nakula, nimeshukuru. Sasa hivi natarajia kuvuta maji na hela hizo hizo za TASAF. Umeme nimevuta kwa hela za TASAF. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nakula kwa ajili yake. Sina mtoto, sina nini, ndio namtegemea yeye. Kaniwezesha, nina vimahindi ndani ya nyumba, kila kitu nimeshapata, umeme, mabati. Hapa sijaziba, sijamalizia, naweza kujenga kidogo kidogo. Hata nikija kufa naye nitawachia hawa hawa wayatima wangu, wajukuu wangu wataishi. Mi mwenyewe hapa kilema nimeshapataga ajali ya pikipiki, nimehangaika, hawajanisaidia watu yoyote, mtu yoyote wa mitaani hajanisaidia. Natarajia sasa hivi kuvuta maji. Nilipeleka fomu, alafu wakasema na nitoe shilingi 370,000, alafu niko tayari tu nikipata hela ya TASAF navuta. Maombi yote nimeshakubaliwa.
Kwa jina naitwa Amina Mohamed Hamisi, natokea kata ya Mitunduruni, Mangwa Mitogo. Na watoto 8. Watoto wa kiume naye 3, wa kike 5. Mimi ni mnufaika wa TASAF. Nawashukuru wa TASAF wametuwezesha. Namshukuru Rais Samia kwa kutuwezesha, tunamshukuru sana. Atuwezeshe kina mama. Kwa kweli imeniokoa sana. Watoto wanaenda shule vizuri, hawahangaiki kama kipindi cha nyuma, wanapata mlo kamili na wanaenda shuleni vizuri. Mradi wangu nilianza na miaka 2, nilianza na kuku 20. Baada ya miezi kadhaa niliuza vifaranga pamoja na mayai. Nikakusanya hela, nikakaanga samaki, nikaenda kijijini nikabadilisha na mahindi, nikaja nikauza mahindi. Baada ya muda nikakaa, nikaja nikauza kuku 300, nikachanganya na ile hela tuliyopewa ya uzalishaji. Nikaongezea ikawa 400,000, nikanunua ng'ombe wa maziwa. Kuku wapo 39. Na sasa hivi wamebakia vifaranga na kuku ndio wanayemhudumia ng'ombe huyu. Kununua pumba, dawa na chanjo. Ng'ombe yuko mmoja. Naboresha maisha yangu, naweka bajeti yangu, naendelezea na ujenzi. Mwanzo nilianza huku maisha, nikahamia upande wa pili huku. Naendelezea kujenga.
Naitwa Mwajuma Ramadhani Mandi, Mangua Mitogo, kata ya Mitunduruni. Namshukuru Rais kutuletea mradi wa TASAF. Nampongeza sana, aendelee kutunufaisha na wengine wanufaike kama mimi nilivyonufaika. Tangu nimeingia TASAF maisha yangu kidogo yana uafadhali.
Kwani awali ilikuwaje?
Nilikuwa chini kabisa, hata na njaa na watoto wangu nalala nao. Naye watoto watano, wa kike wawili, wa kiume watatu. Wawili wameshaolewa wa kike, watatu ndio naishi nayo hapa. Nilianza kupewa fedha kidogo kidogo kuhusu na matumizi ya watoto wa shule pamoja na vyakula,
Ulianza kunufaika? Ulikuwa na watoto wangapi?
watatu.
Ehe, ulivyoanza kupewa hela mambo yakawaje?
Nikaanza kupewa hela watoto wa shule, nanunua na chakula,
Ndio.
zingine tunapeleka shuleni. Tukaendelea hivyo hivyo, baadaye wakaja mradi wa kutunufaisha,
Ulikuwa ni mradi gani?
mradi wa kuku.
Ehe, mlianza na kuku wangapi?
Nikaanza na kuku 10, baadaye nikaweka kuku, nikapewa tena hela nikaendeleza, nikawa na kuku 20.
Wale kuku walitotoa, watoto wamekuwa wakubwa, nikawauza, nikaweka kwanza hela. Kaja nikauza tena, nikanunua ndama mmoja. Baada ya kununua ndama na kuku wengine bado wapo.
Kwa hiyo ulinunua ndama na ukaendelea kufuga kuku.
Na kuku wengine nimeweka akiba.
Saa hizi una kuku kama wangapi?
Kuku kama 30.
30.
Naiambia serikali iendelee kutoa hii miradi, kuboresha na wengine, tunufaike na hizo, na hayo manufaa yanayotolewa na serikali, naishukuru sana.